Sitaki kukuona unaongea na wavulana wala kucheka nao. Nitakupasua, umesikia wewe? Ilikuwa ni sauti ya kaka yangu Soles. Nilimwangalia huku nikivuta kamasi bila kujibu chochote. Akasema, wewe Sharon, unanisikia au unajifanya bubu? Nitakupiga mimi wewe. Ukiendelea kuleta kiburi chako, naona kipigo nilichokupa hakijakutosha. Shenzi wewe. Alinyanyua mikono anipige tena. Nikapiga magoti nikasema, kaka, mimi sijui yule, simjui kabisa yule mvulana. Alikuja kwenye harusi. Akawa anauliza tu choo kiko wapi? Ndio nikawa namuelekeza. Unanipiga bure kakaangu, simfahamu yule kaka. Kaka Salim akasema, tulikwambia hauruhusiwi kuongea na mvulana. Au kusikia? Nikasema nilisikia kaka. Na nilikuwa namuelekeza tu chooni, naomba mnisamee kaka, sirudii. Kaka Salo akasema, nyanyuka, nenda chumbani kwako na hakuna kutoka hadi tukupe ruksa, na kile kibwana chako kimepata habari yake kwa kile kipigo, hakitokaa kikusogelee tena, toka hapa. Nilinyanyuka haraka nikakimbilia chumbani nikilia. Kaka zangu walinipiga sana siku hiyo. Nikaingia chumbani nikaoga, nikapanda kitandani nililia. Niliwapenda sana kaka zangu, lakini kwa kitendo cha kumwelekeza mtu chooni alafu alikuja kwenye harusi wakahisi ni bwanangu, kiliniuma sana. Baya zaidi walimfungia mtoto watu. Baada ya harusi walimpiga sana na kumpeleka kwao, wala hakuwa na kosa lolote. Kwa majina naitwa Sharon Grayson, ni mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Grayson ambayo ina watoto wanne, na mimi ndio nikiwa msichana peke yake. Katika familia ya baba yangu, kaka yangu mkubwa anaitwa Salim, anayefuata anaitwa Soles, na nayefuatana naye mie anaitwa Saulus. Wote wananipenda sana na kunichunga sana. Shule ya msingi nilisoma shule ya Kiislamu. Waliamua kunipeleka huko wakisema shule za Kiislamu zina maadili sana. Hivyo nilishonewa hijabu, nilikuwa na sehemu ndogo tu ya uso. Nilimaliza darasa la 7 vizuri tu, nikafaulu daraja A, nikapelekwa shule ya wasichana tupu ambayo ilikuwa ya kwenda na kurudi. Kaka zangu walikuja kunifuata kila siku. Shuleni walikia na zamu. Baba yangu ana uwezo kidogo, nyumbani kuna magari mawili ya kutembelea. Pia tunaishi nyumba nzuri sana. Mama yangu mwalimu, baba yangu anafanya kazi benki, kaka yangu mkubwa pia anafanya kazi kwenye kampuni. Lakini hawa wawili walikuwa wanasoma. Nikiwa kidato cha kwanza nilianza kusumbuliwa na kichwa na macho, nikapelekwa hospitali, nikapewa dawa. Pia daktari alitaka nipewe na miwani. Kaka yangu Salim alinichagulia miwani mikubwa sana. Nikivaa na hijabu yangu nakuwa kama katuni. Sikuweza kataa kaka yangu alivyonichagulia. Waliamua kunikomoa. Shuleni nilikuwa napenda sana kusoma, tena masomo ya sayansi, maana nilipenda sana kuwa daktari. Nilikuwa nikifanya vizuri katika mitihani yangu. Shuleni sikuwa na marafiki kabisa kutokana na aina ya maisha yangu. Nilikuwa mtu wa busy sana. Pia wanafunzi wenzangu waliona mimi kama mshamba sana, hivyo siendani nao. Na vile nilikuwa na miwani mikubwa, nilikuwa naongea na wachache sana, haswa mtoto wa babangu mdogo aitwaye Veronica. Ndiye alikuwa rafiki yangu sana, na tulisoma shule moja, darasa moja. Hatimaye tukamaliza kidato cha 4 salama kabisa. Baada ya kumaliza shule, familia yangu ilifurahi sana nikiwa natolewa out na kaka zangu, naenda swimming, mara hoteli, kula, kuenjoy. Katika jiji letu la Dar es Salaam. Nilikuwa nafurahi sana. Kaka zangu waliniahidi zawadi kama nitapata division 1. Nikasema sawa. Hatimaye matokeo yalitoka, nikapata division 1. Nilifurahi sana, niliruka sana. Baada ya kufaulu, familia yangu ilifurahi sana. Kaka zangu walinipatia zawadi ikiwemo simu nzuri ya smartphone. Nilifurahi sana. Japo niliambiwa sitakiwi kuongea na mwanaume, nikasema sawa. Posti zilitoka, nikapangiwa kusoma shule ya government iliyopo Dar, lakini baba mdogo, Baba Vero, alimshauri baba na kaka zangu kuwa mimi Vero Tukasome sekondari nzuri ya binafsi iliyopo Arusha ndani ndani kidogo. Nikasome huko. Pia matokeo yangu yalikuwa mazuri, pia hiyo shule matokeo yao huwa yanakuwaga mazuri sana. Baba na kaka walikuwa wanabisha, hawakutaka kabisa niende mbali, lakini baba mdogo aliwashauri sana. Hivyo wakanitafutia hiyo shule, wakaichunguza, kisha wakafanya maamuzi. Nilifurahi sana baada ya kaka zangu na baba wakaamua niende nikasome Arusha. Nilipenda sana hiyo shule na nilipenda pia. Nilipenda sana kusoma nje ya Dar. Mama alinikalisha chini akaniambia, mwanangu Sharon, wewe ni mzuri sana, tena sana. Umejitunza mpaka umemaliza kidato cha 4 chini ya uangalizi wa kaka zako, lakini huko uendako ni shule ya mchanganyiko. Kuna wavulana huko, na kuomba mwanangu usije kunitia aibu ukaanzisha mahusiano yasiyofaa na hao wanaume wa huko shuleni kwenu. Shule inafanya vizuri sana kimataifa, naomba uwepo miongoni mwa wanafunzi bora sana katika hili taifa, na ndoto zako kubwa kuwa daktari zitimie mwanangu. Siku zote nilikuwa najiona mbaya sana kutokana na kaka zangu waliokuwa wananisema nina sura mbaya na kitakachoniokoa ni elimu tu, lakini kitendo cha mama kuniambia mimi ni mzuri sikuamini kabisa yani. Nikaona mama ananipa moyo tu kwa sababu mimi ni mwanae wa mwisho, tena wa kike peke yake. Nikasema sawa mama, nitafanya hivyo, sitosahau maneno yako mamangu. Mama akasema sawa mwanangu, nashukuru kama umenielewa. Wanaume ni watu wabaya sana mwanangu, nachohitaji kwako usome tu, na wanaume usiwafatishe kabisa. Wanaume wanataka kitu kimoja tu kwako mwanangu, unajua ni nini iko? Nikamwangalia mama kwa makini nikasema hapana. Mama akasema wanataka kukuchezea mwili wako kisha wakupe mimba na magonjwa. Basi jitunze Sharon wangu, wewe ndio furaha yangu na wewe ndio mwanangu wa kike pekee, tegemeo langu mwanangu. Aliongea mama huku analia. Mama aliongea kwa uchungu sana. Nikamsogelea na kumkumbatia. Nikasema mama, niamini mwanao, sitokuangusha. Mama yangu, nakupenda sana mama. Mama akasema asante mwanangu, nakuombea heri na masomo mema mwanangu. Nikasema asante mama. Tuliendelea kuongea mambo mbalimbali huku akinifundisha jinsi ya kuishi na watu wengine, pia jinsi ya kukwepa changamoto mbalimbali, huku akinihimiza niwe msafi sana. Nikasema sawa. Siku za kwenda shule zilikaribia. Kaka zangu walinishonea nguo kama shamba dresi kwa ajili ya kushindia shule. Yalikuwa ni magauni makubwa sana ya marinda, lakini sikuwa na namna. Shule yetu ilikuwa haina nguo rasmi za kuvaa zaidi ya uniform. Walitaka tu nguo za heshima kama mwanafunzi, lakini kaka zangu hawakutaka hizo nguo za kawaida. Kama vile nilizoea kuvaa minguo mikubwa, sikuwa na shida. Tulijiandaa na mahitaji yote. Hatimaye kaka Solis alitupeleka shule. Tulifika mapema kabisa Arusha, maana tuliondoka usiku. Kaka alitupeleka mimi na Veronica shule na tuliripotisha na kuhakikisha tumepokelewa. Ada ililipwa kwa benki na tulikabidhiwa kwa mwalimu anayefahamiana na baba mdogo. Mwalimu Joshua akatuambia, sikilizeni nyie mabinti, hii shule ina wanafunzi wengi sana na wote ni kidato cha 5 na 6. Pia wengi wao ni watoto wa matajiri wakubwa na wengine watoto wa viongozi wa serikali. Hivyo msifate mikumbo, fateni kilichowaleta. Sawa, tukajibu kwa pamoja. Tukakabidhiwa kwa uongozi na kupelekwa bwenini. Mabweni yetu yalikuwa mazuri sana kwa kweli. Kila bweni ilikuwa na vitanda vinne, yani deka mbili, mnalala wanafunzi wanne wanne. Niliwekwa na Veronica karibu. Nilifurahi sana. Tuliwahi vitanda vya chini, tulipanga vizuri vitu vyetu kwenye makabati ya bwenini, kisha tukatoka kuangalia wanaoripoti. Wanafunzi wengi walikuwa wananishangaa nilivyovaa, maana nilivaa nguo za shule lakini sketi yangu ilikuwa ndefu hadi chini. Pia juu nina juba langu, miwani yangu mikubwa mno. Nikamwambia Veronica, watu wananishangaa hadi naona aibu jamani. Vero akasema, aibu ya nini sasa jamani? Mbona kawaida tu, watakuzoea. Nikasema hivi, kwa hivi nilivyovaa, ona wenzangu wote wanavaa vizuri, hata wewe ona.
Yule dada wa Kiislamu naye kavaa nguo za kawaida tu, ila mie sio Muislamu jamani. Vero akasema, kina kaka hawataki uonekane ulivyo mzuri, ujue wanahisi labda wanaume watakufata mno wakuchezee. Nikasema uzuri gani nilokuwa nao ushaanza kuninanga sasa. Vero akasema utakuja tu kujua siku moja. Nikacheka, tukaendelea kuangalia watu. Baada ya muda kengele ikagongwa, tukaelekezwa sehemu ya kwenda, wote tukaenda sehemu moja. Walimu kadhaa walikuwepo wakatupa maelekezo na taratibu mbalimbali za shule. Pia tulielekezwa madarasa na kuambiwa kila mtu jina lake limeandikwa kwenye darasa husika, hivyo angalieni jina lake na kila mtu atajua darasa lipi atasoma. Tulizungushwa maeneo muhimu yote kama library, ofisi mbalimbali za walimu, messing, sehemu ya kulia chakula, karantini, hospitali ya shule, pia ukumbi wa shule. Mwishowe tukaenda madarasani kuangalia majina. Jina langu lilikuwa darasa tofauti na Vero. Nilisikitika, lakini hakukuwa na namna. Shule yetu ilikuwa na wanafunzi wengi sana na kombi tofauti. Mimi na Vero tulikuwa tunasoma kombi moja wote, PCB. Tuliingia darasani, nikajiandalia kiti na meza yangu kwa ajili ya kuanza na masomo. Baada ya kuandaa, Vero akaja akasema, unapenda kukaa katikati eh? Nikasema hapana, nimekuta mbele washawahi tayari, lakini hata hapa sio pabaya, si ndio eti eh? Vero akasema sio pabaya wala. Mara wakaingia wadada wawili wamevaa nguo zinawabana alafu fupi hivi. Mmoja akasema he, makubwa. Wakaanza kucheka. Mwingine akasema Ruby. Nikajua zimwi, kumbe ni mtu jamani. Ha, alicheka huyo Ruby akasema we Lulu sio poa jamani, ila sio kwa miwani hiyo, mjuba kama kobe jamani. Wakaendelea kucheka. Wakati huo mimi na Vero tunawaangalia tu. Wakaendelea kucheka huku wanapanga viti. Vero akasema hivi nyie mnajiona wazuri sana eh? Mimi nikamshika mdomo nikasema kaa kimya bana. Lulu na Ruby wakacheka sana hadi wakakaa chini. Vero alikwazika akasimama akasema, nawauliza nyie mnao wasema wenzenu mnajiona wazuri sana? Lulu akasema chill dada, umepanic eh? Mbona kumbe mwenzio yupo cool tu. Akacheka. Vero akasogea. Mimi nikamshika mkono nikamvuta nje. Nilijisikia vibaya sana, lakini sikuwa na uwezo wa kufanya chochote, maana mama aliniambia nisijiingize katika migogoro isiyokuwa na sababu za msingi, nifate masomo. Vero alikuwa amepaniki sana na anaongea huku analia, anasema kwa nini wanakufanyia hivyo? Ungeniacha niwanyooshe washenzi wale. Mimi nimemkumbatia nikasema, Vero, huu ni mwanzo tu, tumeshakutana na mengi shule tuliotoka, nafikiri unakumbuka. Cha msingi kuachana nao, maana maneno hayatoboi wala nini. Sawa dia, usiwaze wala kuumia, mimi nishazoea. Vero akasema usiseme mbele yangu, mimi siwezi kuvumilia ujinga huo. Nikasema usijali, twende bwenini tukajiandae, muda wa kula unakaribia. Nilimvuta hadi bwenini. Vero akasema tukaoge kabisa. Nikasema sawa, nenda kaoge kwanza. Sikuwahi kuoga mbele ya mtu zaidi ya kuogelea mbele ya kaka zangu. Nilikuwa naogopa sana mtu kuona mwili wangu. Vero akasema twende bafuni, maana mabafu yako mengi. Nikasema sawa. Tukachukua ndoo zetu na sabuni. Vero akavua nguo mbele yangu, akavaa kanga tu. Nilimshangaa sana. Mimi sikutoa nguo, nikaenda vile vile bafuni tena nikiwa na nguo za kubadilisha pamoja na mafuta. Nilienda kuoga na kubadilisha nguo huko huko, nikarudi chumbani nikiwa tayari. Tulienda kula. Kesho yake tuliendelea na masomo hapo chumbani kwetu. Tayari tumeshakamilika, tuko wanne sasa. Ruby na Lulu walikuwa wanakaa nyuma yangu, waliendelea kunicheka na kunitania hata bila sababu. Mimi nilikuwa kimya tu. Wanafunzi walikuwa wakinicheka darasa zima. Kasoro dada mmoja alikuwa mkubwa kidogo kuliko sisi, tulisoma naye darasa moja, ndo alikuwa akinitetea, wakawa wanamuita bibi. Siku ikiisha bila sijalia, da, nilikuwa nafurahi sana. Nilikuwa naishi bila amani kabisa, kiasi kuna muda nilikuwa naenda kulilia chooni.
Nilikuwa kituko cha darasa. Baada ya vipindi mwalimu wa bweni aliniita. Anaitwa Madam Leila, akasema Sharon, na kuhamisha chumba na kupeleka chumba ambacho mnatoka kulala watu wawili tu. Hivyo chagua mtu ambaye utakuwa unalala naye. Nilifurahi nikasema asante madam, naomba niwe na Vero. Akasema sawa, nenda kamuite mje niwapeleke chumbani. Akasema sawa madam. Zile zilikuwa ni habari njema sana kwangu. Nikamkimbia nikamfuata Vero ambaye naye baada ya kumwambia alifurahi sana. Tukaenda kwa madam, akatupeleka kwenye hiko chumba. Ilikuwa chumba kikubwa, kina vitanda viwili vya chini tu, kina makabati makubwa marefu. Madam akasema hiki chumba tuliwawekeaga masista, walikuwa wanakuja kila mwaka, lakini mwaka huu hakuna sister. Hivyo Sharon, unaonekana unavyojistiri uko tofauti na watu wengine. Nikaona bora uje huku. Nilifurahi nikashukuru sana. Mwalimu Madam alisisitiza usafi pia, kufunga chumba chetu kila tukitoka, hata kwenda bafuni kuoga, kisha akatupa funguo na kutoka. Tulienda room ya mwanzo tukabeba vitu vyetu na kuhamia chumba chetu. Nilifurahi sana. Vero ni ndugu yangu, pia tulipendana sana. Maisha yangu yalikuwa magumu sana kutokana na wanafunzi wengi kunicheka, lakini nikawa najaribu kuzoea. Nilijisomea jioni, nilikuwa natumia store ambayo ukiingia kuna vifaa mbalimbali, lakini ndani kuna chumba kikubwa kina na madawati kadhaa. Watu walikuwa hawakitumii wakijua ni store. Hivyo muda wa jioni nilikuwa natumia hicho chumba. Sikutaka kuchangamana na watu, nilitaka kuwa huru nisome kwa amani. Hakuna mtu alijua, hata Vero alikuwa hajui nasomea wapi. Wiki moja ilipita kidogo, nikaanza kuzoea shule. Kulia mara kwa mara kulipungua. Darasani nilikuwa nakaa na dada Linda, alikuwa anaitwa bibi darasani, kisa alikuwa mkubwa. Ilikuwa ni Jumatatu. Tukiwa darasani, Ruby alikuja mbio kutoka nje, akamwambia Lulu, nimemwona mkaka handsome dunia nzima hakuna, pale ofisini kwa mkuu wa shule. I say, Lulu akasema wewe nawe kwa kukuza mambo, handsome gani tena? Ruby akasema twende ukajionee. Wakavutana hadi nje. Baada ya muda wakarudi. Lulu akasema Ruby, yule kaka ndo type yangu. Sasa jamani, mkaka ni mzuri jamani. Jamani, kaka yupo hoti. Yani lazima nimpate mimi yule. Ruby akasema chill my friend, mimi ndo wa kwanza kumuona na mimi ndiye namtaka yule kaka. Walibishana kwa muda mrefu, mwishowe wakakubaliana kwamba Lulu ndiye atampata huyo kaka. Mimi na bibi tulicheka, tukakaa kimya. Siku ilipita, kesho yake ilikuwa ni sikukuu, hivyo hatukuingia darasani. Mie kama kawaida yangu, baada ya kuoga, kula, naenda kujisomea store tena, nakaa nyuma kabisa, nimeangalia ukutani. Nikiwa nimetulia, mara mlango ulifunguliwa. Nilistuka sana, nikageuka nyuma kuangalia. Alikuwa ni mkaka mmoja anaongea na simu. Akasema, nafikiri nimepata chimbo la kujificha nikisoma, pametulia sana, hakuna mtu anayepajua. Kuna mtu